Ilimpendeza Dario kuteua maliwali 120 kutawala katika ufalme wake wote, pamoja na wasimamizi watatu juu yao, ambao mmoja wao alikuwa Danieli. Maliwali walitoa hesabu kwa hao wasimamizi ili mfalme asipate hasara. Basi Danieli alijiridhisha mwenyewe miongoni mwa wasimamizi na maliwali kwa sifa zake za kipekee, hata mfalme akapanga kumweka juu ya ufalme wote. Kwa hili, wakuu na wasimamizi wakajaribu kutafuta sababu za kumshitaki Danieli kuhusu usimamizi wake wa shughuli za serikali, lakini hawakuweza kufanikiwa. Hawakuweza kupata kosa kwake kwa sababu alikuwa mwaminifu na wala hakupatikana na upotofu wala uzembe. Mwishoni watu hawa walisema, kamwe hatutapata msingi kwa ajili ya mashtaka dhidi ya mtu huyu Danieli, isipokuwa kile kinachohusiana na sheria ya Mungu wake. Basi wasimamizi na maliwali wakaingia kwa mfalme kama kikundi wakisema, E Mfalme Dario, uishi milele. Wasimamizi wa kifalme, wasaidizi, maliwali, washauri na watawala wote wamekubaliana kwamba mfalme atoe sheria ya kukazia amri kuwa yeyote atakayemwomba Mungu yeyote au mwanadamu katika muda huu wa siku 30 zijazo, isipokuwa kwako wewe e mfalme, atatupwa ndani ya tundu la simba. Sasa e mfalme, toa amri na uiandike ili kwamba isiweze kubadilishwa, kwa kulingana na sheria za Wamedi na Waajemi ambazo haziwezi kubatilishwa. Hivyo mfalme Dario akaiweka amri hiyo katika maandishi. Ikawa Danieli alipofahamu kuwa amri ile imetangazwa, alikwenda nyumbani kwenye chumba chake cha gorofani ambako madirisha yalifunguka kuelekea Yerusalemu. Mara tatu kwa siku akapiga magoti na kuomba, akimshukuru Mungu wake kama alivyokuwa akifanya mwanzoni. Ndipo watu hao wakamwendea kama kikundi na kumkuta Danieli anaomba na kumsihi Mungu kwa ajili ya msaada. Basi wakaenda kwa mfalme na kusema naye kuhusu amri ya kifalme. Je, hukutangaza amri kwamba kwa muda wa siku 30 zijazo mtu yeyote ambaye atamwomba Mungu au mwanadamu yeyote isipokuwa wewe e mfalme angetupwa ndani ya tundu la simba? Mfalme akajibu, amri ndivyo ilivyo kulingana na sheria za Wamedi na Waajemi ambazo haziwezi kutanguka. Ndipo akamwambia mfalme, Danieli ambaye ni mmoja wa watu wa uhamisho kutoka Yuda hakuheshimu, e mfalme, wala hajali amri uliyoiweka kwa maandishi. Angalia, anaomba mara tatu kwa siku. Wakati mfalme aliposikia hili, alihuzunishwa mno. Akakusudia kumwokoa Danieli, naye akafanya kila jitihada ya kumwokoa hadi jua likatua. Ndipo wale watu wakamwendea mfalme kama kikundi na kumwambia, E mfalme, kumbuka kwamba kulingana na sheria ya Wamedi na Waajemi hakuna amri wala sheria ambayo mfalme ameitoa inayoweza kubadilishwa. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa ndani ya tundu la simba. Mfalme akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima na akuokoe. Jiwe likaletwa na kuwekwa kwenye mdomo wa tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa pete yake mwenyewe pamoja na kwa pete za wakuu wake, ili kwamba hali ya Danieli isiweze kubadilishwa. Kisha mfalme akarudi kwenye jumba lake la kifalme, na usiku kucha hakula chakula wala kutumia viburudisho alivyoletewa, wala hakuweza kulala. Mapema alfajiri mfalme akaondoka kuharakisha kwenda kwenye tundu la simba. Wakati alipokaribia lile tundu, akamuita Danieli kwa sauti ya uchungu, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuokoa na simba hawa? Danieli akajibu, E mfalme, uishi milele. Mungu wangu aliyemtuma malaika wake, Mungu wangu alimtuma malaika wake, naye akafunga vinywa vya hawa simba, hawajanidhuru, kwa sababu nilionekana sina hatia mbele zake, wala kamwe sijafanya jambo lolote baya mbele yako, E mfalme. Mfalme akafurahi mno, naye akatoa amri Danieli atolewe kwenye lile tundu. Danieli alipotolewa katika lile tundu, hakukutwa na jeraha lolote, kwa sababu alikuwa amemtumaini Mungu wake. Kwa amri ya mfalme, watu waliokuwa wamemshitaki Danieli kwa uongo waliletwa na kutupwa ndani ya lile tundu la simba pamoja na wake zao na watoto wao. Nao kabla hawajafika chini kwenye sakafu ya lile tundu, simba wakawakamata na kuwasaga mifupa yao yote. Kisha mfalme Dario akawaandikia kabila zote za watu, mataifa na watu wa kila lugha katika nchi yote, ninyi na mstawi sana. Natoa amri hii kwamba katika kila sehemu ya ufalme wangu lazima watu wamwogope na kumheshimu Mungu wa Danieli, kwa maana yeye ni Mungu aliye hai, naye hudumu milele. Ufalme wake hautaangamizwa, nao utawala wake kamwe hauna mwisho. Huponya na kuokoa, hufanya ishara na maajabu mbinguni na duniani. Amemponya Danieli kutoka katika nguvu za simba. Hivyo Danieli akastawi wakati wa utawala wa Dario na utawala wa Koresh Mwajemi. Katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliota ndoto, nayo maono yakapita katika akili yake alipokuwa amelala kitandani mwake. Akayaandika mambo aliyoyaona katika ndoto yake. Danieli akasema, katika maono yangu usiku nilitazama, mbele yangu kulikuwa na upepo kutoka pande nne za mbinguni, zikivuruga bahari kuu. Wanyama wakubwa wanne, kila mmoja tofauti na mwenzake, wakajitokeza kutoka baharini. Mnyama wa kwanza alifanana na simba, naye alikuwa na mabawa kama ya tai. Nikatazama mpaka mabawa yake yalipong'olewa, naye akainuliwa katika nchi, akasimama kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa binadamu. Hapo mbele yangu kulikuwa na mnyama wa pili ambaye alionekana kama dubu. Upande wake mmoja ulikuwa umeinuka. Alikuwa na mbavu tatu katika kinywa chake, kati ya meno yake. Akaambiwa, amka, ule nyama mpaka ushibe. Baada ya huyo nilitazama mbele yangu kulikuwa na mnyama mwingine aliyefanana na chui. Juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne, naye akapewa mamlaka ya kutawala. Baada ya huyo, katika maono yangu usiku nilitazama, mbele yangu kulikuwa na mnyama wanne mwenye kutisha na kuogofya, tena mwenye nguvu nyingi. Alikuwa na meno makubwa ya chuma, akapondaponda na kuangamiza wahanga wake na kukanyaga chini ya nyayo zake chochote kilichosalia. Alikuwa tofauti na wanyama wote waliotangulia, naye alikuwa na pembe 10. Wakati nilipokuwa ninafikiri kuhusu pembe hizo, mbele yangu kulikuwa na pembe nyingine ambayo ni ndogo, ikajitokeza miongoni mwa zile 10. Pembe tatu za mwanzoni ziling'olewa ili kuipa nafasi hiyo ndogo. Pembe hii ilikuwa na macho kama ya mwanadamu na mdomo ulionekana kwa majivuno. Nilipokuwa ninaendelea kutazama, viti vya enzi vikawekwa na mzee wa siku akaketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, nywele za kichwa chake zilikuwa nyeupe kama sufu. Kiti chake cha enzi kilikuwa kinawaka kama miali ya moto, nayo magurudumu yake yote yalikuwa yanawaka moto. Mto wa moto ulikuwa unatiririka ukipita mbele yake. Maelfu elfu wakamhudumia, 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele yake. Mahakama ikakaa ili kuhukumu na vitabu vikafunguliwa. Kisha nikaendelea kutazama kwa sababu ya yale maneno ya majivuno yaliyosemwa na ile pembe. Nikaendelea kuangalia mpaka yule mnyama alipochinjwa na mwili wake ukaharibiwa na kutupwa katika ule moto unaowaka. Wanyama wengine walikuwa wamevuliwa mamlaka yao, lakini waliruhusiwa kuishi kwa muda fulani. Katika maono yangu ya usiku nilitazama, mbele yangu nikamwona anayefanana na mwanadamu akija pamoja na mawingu ya mbinguni. Akamkaribia huyo mzee wa siku na akaongozwa mbele yake. Akapewa mamlaka, utukufu na ufalme wenye nguvu tatu. Akapewa mamlaka, utukufu na ufalme wenye nguvu. Watu kabila zote za mataifa na watu wa kila lugha wakamwabudu. Utawala wake ni utawala wa milele ambao hautapita, nao ufalme wake ni ule ambao kamwe hautaangamizwa. Mimi Danieli nilipata mahangaiko rohoni, nayo maono yale yaliyopita ndani ya akili zangu yalinisumbua. Nikamkaribia mmoja wa wale waliosimama pale na kumuuliza maana halisi ya haya yote. Basi akaniambia na kunipa tafsiri ya vitu hivi. Hao wanyama wakubwa wanne ni falme nne zitakazoinuka duniani, lakini watakatifu wa yeye aliye juu sana watapokea ufalme na kuumiliki milele, naam, milele na milele. Kisha nilitaka kufahamu maana ya kweli ya mnyama yule wa nne ambaye alikuwa tofauti na wale wengine wote, tena wa kutisha, mwenye meno ya chuma na makucha ya shaba. Mnyama ambaye aliponda-ponda na kuangamiza wahanga wake na kukanyaga chochote kilichosalia. Pia mimi nilitaka kujua kuhusu zile pembe 10 juu ya kichwa chake na pia kuhusu ile pembe nyingine iliyojitokeza ambayo mbele yake zile tatu za mwanzoni zilianguka. Ile pembe ambayo ilionekana kuvutia macho zaidi kuliko zile nyingine, na ambayo ilikuwa na macho na kinywa kilichonena kwa majivuno. Nilipoendelea kutazama, pembe hii ilikuwa inapigana vita dhidi ya watakatifu na kuwashinda, mpaka huyo mzee wa siku alipokuja na kutamka hukumu kwa kuwapa ushindi watakatifu wa yeye aliye juu sana, na wakati ukawadia walipomiliki ufalme. Alinipa maelezo haya: mnyama wanne ni ufalme wanne ambao utatokea duniani. Utakuwa tofauti na falme zingine zote na utaharibu dunia nzima, ukikanyaga chini na kuiponda ponda. Zile pembe 10 ni wafalme 10 watakaotokana na ufalme huu. Baada yao mfalme mwingine atainuka ambaye atakuwa tofauti na wale waliotangulia, naye atawaangusha wafalme watatu. Atanena maneno kinyume cha aliye juu sana na kuwaonea watakatifu wake yeye aliye juu sana, huku akijaribu kubadili sikukuu zao takatifu pamoja na sheria. Watatiwa chini ya mamlaka yake kwa wakati, nyakati 2.5 wakati. Lakini ndipo mahakama itakapokaa kuhukumu, nayo mamlaka yake yataondolewa na kuangamizwa kabisa milele. Ndipo ufalme, mamlaka na ukuu wa falme chini ya mbingu yote utakabidhiwa kwa watakatifu, watu wa yeye aliye juu sana. Ufalme wake utakuwa ufalme wa milele, nao watawala wote watamwabudu na kumtii yeye. Huu ndio mwisho wa jambo lile. Mimi Danieli nilitaabika sana katika mawazo yangu, na uso wangu ukabadilika. Lakini nililiweka jambo hili kuwa siri moyoni mwangu. Katika mwaka wa tatu wa kutawala kwake mfalme Belshaza, mimi Danieli nilipata maono. Baada ya maono ambayo yalikuwa yamenitokea. Katika maono yangu mimi niliona nikiwa ndani ya ngome ya Shushani katika jimbo la Elamu. Katika maono nilikuwa kando ya mto Ulai. Nikatazama juu. Hapo mbele yangu kulikuwa na kondoo mume mwenye pembe mbili akiwa amesimama kando ya mto. Pembe zake zilikuwa ndefu. Pembe moja ilikuwa ndefu kuliko hiyo nyingine, lakini iliendelea kukua baadaye. Nikatazama yule kondoo alivyokuwa akishambulia kuelekea magharibi, kaskazini na kusini. Hakuna mnyama yoyote aliyeweza kusimama dhidi yake, wala hakuna aliyeweza kuokoa kutoka katika nguvu zake. Alifanya kama atakavyo, naye akawa mkuu. Nilipokuwa ninatafakari hili, ghafla beberu mwenye pembe moja kubwa sana katikati ya macho yake alikuja kutoka magharibi. Aliruka kasi juu ya dunia yote bila kugusa ardhi. Alikuja akimwelekea yule kondoo mume mwenye pembe mbili niliyemuona akisimama kando ya mto. Nikamwona akimshambulia yule kondoo mume kwa hasira nyingi, akimpiga yule kondoo mume na kuvunja pembe zake mbili. Yule kondoo mume hakuwa na nguvu za kumzuia yule beberu, hivyo akamwangusha yule kondoo mume chini na kumkanyaga. Wala hakuna aliyeweza kumwokoa yule kondoo mume kutoka katika nguvu za huyo beberu. Yule beberu akawa mkubwa sana, lakini kwenye kilele cha nguvu zake ile pembe yake ndefu ilivunjika, na mahali pake pakaota pembe nne kubwa kuelekea pande nne za dunia. Kutoka katika mojawapo ya zile pembe nne, ambao ulianza ukiwa mdogo, ukaongezeka nguvu kuelekea kusini na kuelekea mashariki na kuelekea nchi ya kupendeza. Pembe hiyo ikaendelea kukua hadi kufikia jeshi la mbinguni, nayo ikalitupa baadhi ya jeshi la vitu vya angani hapa chini duniani na kukanyaga juu yake. Pembe hiyo ikajikweza ili iwe kama mkuu wa jeshi hilo, ikamuondolea dhabihu ya kila siku, napo mahali pake patakatifu pakashushwa chini. Kwa sababu ya uasi, jeshi la watakatifu na dhabihu za kila siku vikatiwa mikononi mwake. Ikafanikiwa katika kila kitu ilichokifanya, nayo kweli ikatupwa chini. Kisha nikamsikia mtakatifu mmoja akizungumza na mtakatifu mwingine akamwambia, "Je, itachukua muda gani maono haya yatimie?" Yaani maono kuhusu dhabihu ya kila siku, uasi unaosababisha ukiwa, kutwaliwa kwa mahali patakatifu na jeshi litakalokanyagwa chini ya nyayo. Akaniambia itachukua usiku 2300 ndipo mahali patakatifu patawekwa wakfu tena. Mimi Danieli nilikuwa nikiangalia maono na kujaribu kuelewa Mbele yangu alisimama mmoja aliyefanana na mwanadamu. Kisha nikasikia sauti ya mwanadamu kutoka mto Ulai ikiita, Gabriel, mwambie mtu huyu maana ya maono haya. Alipokuwa akikaribia pale mahali nilipokuwa nimesimama, niliogopa, nikaanguka kifudifudi. Akaniambia, mwana wa mwanadamu, fahamu kuwa maono haya yanahusu siku za mwisho. Alipokuwa akinena nami, nilikuwa katika usingizi mzito, huku nimelala kifudifudi. Ndipo aliponigusa na kuniinua, nikasimama kwa miguu yangu. Akaniambia, nitakwambia yale yatakayotokea baadaye katika wakati wa ghadhabu, kwa sababu maono haya yanahusu wakati wa mwisho ulioamriwa. Kondoo mume mwenye pembe mbili ambaye ulimuona anawakilisha wafalme wa Umedi na Uajemi. Yule beberu mwenye nywele nyingi ni mfalme wa Uyunani, nayo ile pembe ndefu katikati ya macho yake ni mfalme wa kwanza. Zile pembe nne zilizoota badala ya ile pembe iliyovunjika zinawakilisha falme nne ambazo zitatokea kutoka katika taifa lake, lakini hakuna hata mmoja utakaokuwa na nguvu kama ule uliovunjika. Katika sehemu ya mwisho ya utawala wao, wakati waasi watakapokuwa waovu kabisa, atainuka mfalme mwenye uso mkali na stadi wa hila. Atakuwa na nguvu nyingi, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe. Atasababisha uharibifu wa kutisha na atafanikiwa kwa chochote anachofanya. Atawaangamiza watu maarufu na watu watakatifu. Atasababisha udanganyifu ustawi, naye atajihesabu mwenyewe kuwa bora. Wakati wajisikiapo kuwa wako salama, atawaangamiza wengi na kushindana na mkuu wa wakuu, lakini ataangamizwa, isipokuwa si kwa uwezo wa mwanadamu. Maono kuhusu jioni na asubuhi ambayo umepewa ni kweli, lakini yatie muhuri maono haya, kwa maana yanahusu wakati mrefu ujao. Mimi Danieli nilikuwa nimechoka sana na nikalala nikiwa mgonjwa wa siku kadhaa. Ndipo nikaamka nikaenda kwenye shughuli za mfalme. Nilifadhaishwa na maono, nami sikuweza kuyaelewa. Katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake Dario mwana wa Ahasuero mzaliwa wa Umedi, ambaye alifanywa mtawala juu ya ufalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, mimi Danieli nilielewa kutokana na maandiko, kulingana na neno la Bwana alilopewa nabii Yeremia, kwamba ukiwa wa Yerusalemu ungetimizwa kwa miaka 70. Kwa hiyo nikamgeukia Bwana na kumsihi katika maombi na dua, katika kufunga, kuvaa nguo ya gunia na kujipaka majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu na kutubu. Ee Bwana Mungu mkuu unayetisha, anayeshika agano lake la upendo kwao wanaompenda na kutii maagizo yake, tumetenda dhambi na kufanya mabaya. Tumekuwa waovu na tumeasi. Tumegeuka mbali na maagizo yako na sheria zako. Hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu, wakuu wetu, baba zetu na watu wote wa nchi. Bwana, wewe ni mwenye haki, lakini siku hii ya leo tumefunikwa na aibu, wanaume wa Yuda na watu wa Yerusalemu, nayo Israeli yote, wote walio karibu na walio mbali, katika nchi zote ulikokutawanya kwa sababu ya sisi kukosa uaminifu kwako. Ee Bwana, sisi na wafalme wetu, wakuu wetu na baba zetu tumefunikwa na aibu kwa sababu tumefanya dhambi dhidi yako. Bwana wetu ni mwenye rehema na anayesamehe, hata ingali tumefanya uasi dhidi yake. Hatukumtii Bwana Mungu wetu wala kuzishika sheria alizotupatia kwa watumishi wake manabii. Israeli yote imekosea sheria yako na kugeuka mbali, nao wamekataa kukutii. Kwa hiyo laana na viapo vya hukumu vilivyoandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu vimemiminwa juu yetu, kwa sababu tumefanya dhambi dhidi yako. Umetimiza maneno uliyosema dhidi yetu na dhidi ya watawala wetu kwa kuleta maafa makubwa juu yetu. Chini ya mbingu yote kamwe hapajatendeka kitu kama kile kilichotendeka katika Yerusalemu, kama vile ilivyoandikwa katika sheria ya Musa. Misiba hii yote imekuja juu yetu, lakini hatujaomba fadhili kwa Bwana Mungu wetu kwa kugeuka kutoka katika dhambi zetu na kuwa wasikivu katika kweli yake.
Bwana hakusita kuleta maafa juu yetu, kwa maana Bwana Mungu wetu ni mwenye haki katika kila afanyalo. Lakini hata hivyo hatujamtii. Sasa ee Bwana Mungu wetu, ambaye uliwatoa watu wako Misri katika mkono wenye nguvu, na ambaye umejifanyia jina linalodumu mpaka leo, tumetenda dhambi, tumefanya mabaya. Ee Bwana, wewe kwa kadiri ya matendo yako ya haki, ondoa hasira yako na ghadhabu yako juu ya Yerusalemu, mji wako, mlima wako mtakatifu. Dhambi zetu na maovu ya baba zetu yameifanya Yerusalemu na watu wako kitu cha kudharauliwa kwa wale wote wanaotuzunguka. Basi Mungu wetu, sasa sikia maombi na dua ya mtumishi wako. Ee Bwana, kwa ajili yako tuangalie kwa huruma kuhusu ukiwa wa mahali pako patakatifu. Ee Mungu, tega sikio na ukasikie, fumbua macho yako ukaone ukiwa wa mji ule wenye jina lako. Hatukutolei maombi yetu kwa sababu tuna haki, bali kwa sababu ya rehema zako nyingi. Ee Bwana, sikiliza. Ee Bwana, samehe. Ee Bwana, sikia na ukatende kwa ajili yako. Ee Mungu wangu, usikawie, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako. Basi nilipokuwa nikali nikinena na kuomba, nikiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na nikifanya maombi yangu kwa Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima wake mtakatifu. Wakati nilipokuwa bado katika maombi, Gabriel, yule mtu niliyekuwa nimemuona katika maono hapo awali, alinijia kwa kasi karibia na wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Akanielimisha na kuniambia, Danieli, sasa nimekuja kukupa akili na ufahamu. Mara ulipoanza kuomba, jibu lilitolewa ambalo nimekuja kukupasha habari, kwa maana wewe unapendwa sana. Kwa hiyo tafakari ujumbe huu na uelewe maono haya. Majuma 70 yameamriwa kwa ajili ya watu wako na kwa ajili ya mji wako mtakatifu, ili kumaliza makosa, kukomesha dhambi, kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu, kuleta haki ya milele, kutia muhuri maono na unabii, pia kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu sana. Ujue na kuelewa hili. Tangu kutolewa kwa amri ya kuutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu mpaka kuja kwa mpakwa mafuta aliyemtawala, kutakuwepo majuma 7 na majuma 62. Barabara zitajengwa tena pamoja na mahandaki, lakini katika wakati wa taabu. Baada ya majuma 62, mpakwa mafuta atakatiliwa mbali, wala hatabakia na kitu. Watu wa mtawala atakayekuja watauharibu mji pamoja na mahali patakatifu. Mwisho utakuja kama mafuriko. Vita vitaendelea mpaka mwisho, nao ukiwa umeamriwa. Mtawala huyo atathibitisha agano na watu wengi kwa juma moja. Katikati ya juma hilo atakomesha dhabihu na sadaka. Mahali pa dhabihu katika hekalu atasimamisha chukizo la uharibifu hadi mwisho ulioamriwa utakapomiminwa juu yake yeye aletaye uharibifu.
Atakapomiminwa juu yake yeye aletaye uharibifu.